Uchunguzi wa kubaini chanzo cha kifo kwenye mwili wa mwanafunzi mwenye umri wa miaka 18 aliyeuliwa katika shule ya upili ya wavulana ya Shainas Nakuru siku 4 zilizopita ulifanyika Alhamis. Uchunguzi wa maiti ulibaini kuwa Vincent Muchiri alipata jeraha kubwa la kudungwa kisu kifuani na ambapo matokeo yake ni ya kuharibika kwa viungo vya mwili ikiwemo ama ukiwemo moyo. Chichi Josephine na ukamilifu wa taarifa hii.
Vincent Muchiri, mtahiniwa wa umri wa miaka 18 aliyeuawa akiwa shuleni katika shule ya upili ya wavulana ya Shiners, aliaga kwa kutokwa na damu nyingi kutokana na majeraha makubwa ya kisu aliyopata kifuani na sehemu ya chini ya tumbo.
Sawa.
Haya ni kwa mujibu wa matokeo ya uchunguzi wa maiti yaliyotolewa na mwanapatholojia wa serikali Daktari Titus Gulungu, ambaye aliufanyia uchunguzi mwili wa Muchiri katika hospitali ya Nakuru Level 5, ambaye pia alibainisha kuwa majeraha kwenye kifua yalisababisha uharibifu wa moyo na viungo vingine vya mwili.
Yangu ni kusema ya kwamba the cause of death ilikuwa two stab wounds, moja kwa chest, nyingine kwa abdomen.
Postmortem ilikuwa inafanywa leo na tumepata alidungwa na kisu, na alidungwa na kisu mara mbili hapa kwa tumbo na kwa kifua. So ile ilimuaffect kabisa, yenye ilimuua ni ya kifua, juu ilidunga paka ikafika kwa roho, imedunga paka roho. So ndio daktari amesema hange survive na hiyo ndio ilifanya akakufa vile alidungwa, hata kabla ya kufikishwa hospitali alikuwa ameshakufa.
Marehemu ametajwa na familia yake kuwa mtoto mpole ambaye alikuwa tegemeo pekee la kubadilisha maisha yao ya unyonge, huku wakitaka mamlaka husika kuingilia kati na kuwatendea haki.
Kutoka primary mpaka mahali amefikia, kama familia tumemjua akiwa mtoto mzuri. So hata vile tulisikia hii maneno tulistuka kama familia.
Hii kifo vilitokezea, tulisikia huzuni sana kwa familia, tukashinda tutaanzia wapi, lakini tunaomba Mungu, tunataka haki ya mtoto ya sister yangu itendeke.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Gilgil Winston Mwakio aliambia TV47 kwamba maafisa wa upelelezi kutoka DCI walifanikiwa kupata kisu kimoja kinachodaiwa kutumika katika mauaji hayo, huku akifichua kuwa kesi hiyo itatajwa mahakamani tarehe 25 Novemba na uchunguzi unaendelea.
We had recovered a knife that was used by the alleged students.
Okay.
A pen knife.
So investigations ongoing?
Yeah, because they are ongoing. Mentioned will be on 25th of this month.
Chichi Josephine, TV47.